Mimi niko ndani nimelala ndugu yangu. Hamna kazi.
Sasa mimi huko nilikuwa peke yangu, alafu na lile shimo refu. Umeona? Na pale sasa katika kuchimba nimeanza kidogo, ni maana nikakupigia simu upokee.
Kwani yule mzee anatoa bei gani?
15.
15,000?
15,000 ina maana watu wote wawili. Wewe akupa 5,000, mimi nachukua 10,000.
Sasa 15,000 ndugu yangu kazi watu wawili. Alafu mimi nachukua 5,000. Wewe kamalizia kazi yako ndugu.
Sasa tufanyeje wakati kazi zenyewe ndio zilizotokea ndio hivi?
Yaani hata nikalale ndugu yangu.
Sasa usiseme hivyo. Wewe usiseme hivyo. Maisha yenyewe mnaona yalivyo magumu.
We
Tatizo, mko mbali na Bwana. Bwana wa mbinguni yu tayari kujibu maombi yenu. Sikiliza niwaambie, mko mbali na Bwana. Mkiwa karibu na Bwana, sioni 5,000 naiona 50,000. Ndio maana kila mnachokifanya mnashindwa kuelewana. Ndio maana kila mnachokisema mnashindwa kukifikia maamuzi. Na ndio maana kila mnachokifanya hampati mafanikio, kwa sababu mko mbali na Bwana. Na hata huo ukimya wenu inaonyesha kwamba shetani amemruhusu miongoni mwenu, anawatawala. Huo ukimya wenu unaonyesha kwamba shetani ana nguvu kubwa miongoni mwenu. Lakini leo mtasema na mimi. Leo mtasema mbele ya Mungu. Mtasema. Nitakwenda kufanya maombi kidogo.
unaniumiza mwanangu bwana.
Mimi sio mwanao.
Nini tena? Wewe, ima.
Mimi sio mwanao. Mimi naitwa Mchungaji Kimwaga.
Oya.
Kijana wangu wewe unaonekana ni handsome.
Wewe, ngoja kwanza.
Sogea hapa nikupige leo.
Naumwa kisonono.
Nakohoa kwa sababu nipo karibu na Bwana.
Niache, naomba niache.
Nataka nimpige huyo mwenzio.
Wewe, mimi naumwa kisonono.
Nataka nimpige huyo mwenzio. Nitakupiga kweli kweli.
Naona sasa.
Nitakupiga kweli kweli.
Mama!
Piga na neno. Nakupiga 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 na neno. Pepo.